Viongozi wakuu wa mataifa ya G7 wamekubaliana leo Ijumaa juu ya vikwazo ambavyo wamesema vitainyima Urusi teknolojia ya G7, vifaa vya viwandani na huduma ambazo zinasaidia kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Hatua hizo ambazo zimetangazwa kwenye mkutano wa kilele unaofanyika mjini Hiroshima, Japan, zimehusisha vikwazo juu ya mauzo ya nje ya vifaa muhimu kwa Urusi katika uwanja wa vita pamoja na kuzilenga taasisi zinazoshutumiwa kuipatia Moscow vifaa vya kivita. Mengi zaidi yanasimulia Iddi Ssessanga.
Marekani na Uingereza zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi mara tu baada ya viongozi kutoka kundi la mataifa makuu saba ya kiviwanda G7 kuanza mkutano wao wa kilele nchini Japan leo Ijumaa. London imesema inapanga kuzilenga almasi za Urusi, huku vyombo kadhaa vya habari vikiripoti kuwa Washington ilipanga kuzishughulikia taasisi zinazoisaidia Moscow kukwepa vikwazo vilivyopo. Kabla ya mkutano huo, wakuu wa mataifa na serikali za G7 waliweka mashada ya maua kwenye kituo cha kumbukumbu ya bomu la atomic lililodondoshwa dhidi ya mji wa Japan wa Hiroshima mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia. Katika taarifa yao ya pamoja wakati mkutano huo ukiendelea, mataifa ya G7 yamesema yalikuwa yanaweka vikwazo zaidi na hatua kuongeza gharama kwa Urusi na wale wanaoisaidia juhudi zake za kivita. Mwenyeji wa mkutano huo, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida, amesema G7 inapaswa kushughulikia masuala muhimu.
国際社会が直面する基 礎 課題の 解決に向けた我々 の断固たる決意を、この広島の地か ら共に強く発信の 断固たる決意を、この広島 の地から共に強 く 発信していきたいと思います。
Kupitia majadiliano ya wazi kwa siku hizi tatu, ningependa kuthibitisha umoja wetu usioyumba wa G7, na kwa pamoja kutoka Hiroshima ningependa kuwasilisha kwa nguvu azma yetu thabiti ya kutatua masuala mbalimbali yanayoikabili jumuiya ya kimataifa.
Taarifa ya G7 imesema kundi hilo linajengea kwenye mafanikio ya juhudi zao za kuhakikisha kwamba Urusi haiwezi tena kutumia upatikanaji wa nishati kama silaha dhidi yao na dhidi ya ulimwengu. Imesema amani nchini Ukraine haiwezi kupatikana bila uondoaji kamili na usio na masharti wa vikosi vya Urusi na zana za kijeshi. Viongozi hao wamesema walikuwa wanahuisha ahadi yao ya kutoa msaada wa kifedha, kiutu, kijeshi na kidiplomasia kwa Ukraine kwa kadri itakavyohitajika. Kundi la G7 kwa ujumla limepanga kukaza vikwazo vilivyopo dhidi ya Urusi na kutangaza udhibiti zaidi wa mauzo ya mabilioni ya dola ya almasi kutoka Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema Berlin inataka hatua zenye utashi ili kuzuia ukwepaji wa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi, akionekana kutuliza wito wa Marekani wa marufuku pana dhidi ya mauzo ya nje ya taifa hilo. Marekani mpaka sasa imezuia fedha za benki kuu ya Urusi, kuzuia ushiriki wa benki za nchi hiyo katika mfumo wa miamala ya kifedha wa kimataifa wa SWIFT, na imeyawekea vikwazo maelfu ya kampuni za Urusi, maafisa wa serikali, matajiri wa taifa hilo pamoja na familia zao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahudhuria mkutano huo mwenyewe siku ya Jumapili. Zelensky ambaye hii leo amewasili mjini Jeddah, Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu, atasafirishwa kwenda Hiroshima kwa kutumia ndege ya serikali ya Ufaransa.